Leo nimekuletea somo la msufi. Msufi ni mti ambao una sifa nyingi sana, na umeitwa msufi kwa sababu ni mti kwanza ni mkubwa, na msufi ni mti ambao unapendelewa sana kukaa na majini. Msufi ni mti ambao wa ajabu sana. Mti huu ni mti wenye uwezo mkubwa zaidi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unafanya mambo makubwa sana. Majini wanaopenda sana mti huu na pia binadamu wanaopenda sana mti huu, maana mti huu una umbo zuri, una kivuli kikubwa chenye baridi mzuri, lakini pia una sufi nzuri. Hata kwa kutazama msufi una dawa nyingi sana na una maarifa mengi, kila mmoja ana maarifa yake kulingana na msufi anavyofahamu. Msufi unafungua vifungo, msufi pia unaweza kutumika kwa ajili ya kutuma jini, wengine wanatumia hivyo. Hapa nitaeleza dawa moja ambayo ni ya muhimu sana kitaalam kwa mtu yoyote, maana bila njozi unakuwa huna ramani yoyote ya kufanya mambo, ya kufanya nini na nini, kinachokuja ni nini na nini, kilichopita ni nini na nini. Lakini pia katika tiba zako unaweza kutumia msufi. Unaweza kurudisha ndoto zako na zikawa vizuri kabisa. Kwa hiyo msufi katika kazi zako au katika maisha yako unaweza kufanya kitu na ikawa vizuri. Chukua mbegu ya msufi, majani ya kivumbasi, mbegu za mbuyu, mbegu za pamba, alafu pia ukoko wa sufuria la ugali, yaani sufuria ambalo umepikia ugali alafu ukabaki ule ukoko wake, basi chukua ule ukoko, changanya vyote pamoja, kausha vizuri, saga uwe unga, kisha utakuwa unajifukiza usiku wakati wa kulala. Ujifukize, unaomba unaohitaji, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu atakujalia njozi nzuri na kujua na kufahamu na kuoneshwa ambalo ulilouliza. Kwa msufi una maana pana sana. Asante kwa kunifuatilia. Naitwa Dr. Magumba. Tutakuwa tunaenda sambamba kuelezana kila siku faida na dawa mbalimbali ambazo tunafundishana na kuelekezana katika grupu letu. Karibu katika grupu langu la WhatsApp. Kwa kuandika niunge, nitakuunga na utajifunza mengi sana. Asante, naitwa Dr. Magumba na tuko pamoja. Leo nimekuletea somo la